Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ududu. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Nashukuru sana promoter kwa kuweza kunipa hii opportunity, Pay Entertainment. Nashukuru sana pia Azam TV kwa kuweza kuweka mkono wao na kufanya tunaonekana mbali. Na kuonekana mbali huku ndio sababu ya mimi kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kupambana na kumchapa huyu mtoto mdogo hiyo siku. Kwa sababu nimeanza kuwa msanii miaka mingi sana na mafans wengi sana mikoani. Azam inafika sehemu kubwa sana katika hii nchi. Alafu leo waniangalie mtoto mdogo kama huyo ananipiga. Kitu ambacho kiukweli hakiwezi kutokea. Kwa hiyo nimejipanga kwa ajili ya fight na nilikuwa naomba mafans zangu, watu wote wanunue ticket ili kuweza kuona hii show. Show ya sasa hivi ni show ya kitofauti. Achana na ile show ya mwanzo, ilikuwa ni show ya mchezo mchezo bonanza. Haikuwa show ya kweli. Lakini this is a show. Hii tunapigana. Kama utanitoa nundu la uso, nitakutoa na mimi nundu la uso. Yaani this is a show. Nipo katika shape nzuri, nimefanya mazoezi. Master wangu Daudi Muunzi ameninoa vizuri. Kwa hiyo na mimi siku ya mwisho itakuwa show show. Yeah, na nitamchapa mtoto mdogo. Sipigwi na watoto nakwambia. Wewe jichekeshe lakini utaona hiyo siku baba. Ududu mwingi au vipi? Asanteni sana.
Maswali watu.
Yeah.
Kuna swali?
Yeah.
Pambano lililopita dhidi ya Mkali, Mkali alirusha mpaka teke.
Yeah.
Unadhani ubora wako ndio ulisababisha arushe teke, na ni nini kitu kipi ambacho unakileta kwenye pambano hili?
Kwanza pambano la kwanza lilikuwa ni la kickboxing. Umeona, nilimwambia tucheze boxing lakini akapendelewa pendelewa kidogo na promoter, wakaforce nicheze kickboxing. Sio mbaya lakini kwa sababu ilikuwa bonanza, ilikuwa real pambano la kweli. Lakini sasa hivi tunaenda kucheza boxing. Ni mchezo wangu, mchezo ambao nimefanya mazoezi miaka mingi sana na IQ kubwa na technique. Mtoto mdogo ananiweza vipi? Nikitoa jabu kali, nikitoa right kali, amba kati usiseme, yani ukisogea na wewe. Sasa hivi ni kitofauti bro. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee makubwa tu katika ipambano na watu wanunue ticket ili kuja kutusupport kwa sababu sisi vijana wa kimaskini tunahangaika. Unaingia katika fight lakini mwisho wa siku unapata chochote na maisha yanasogea. Yeah, ududu mwingi.
Bwana Mzee Ududu, vipi kaka?
Yeah. Bwana fresh.
Bwana mkali wenu aliangusha kitasa kimoja. Wapi kitasa kile kimeangusha? Alishwa hapa tukishuhudia. Na yeye akasema anataka kupigana sasa na kina hata Mandonga akasema ni mdogo, anataka kwenda kwa kina Twai.
Yeah.
Kwa wewe kuona mtu kama yule kazalishwa alafu kesho kutwa unaye huyu.
Oh, mafekeche bro. Mafekeche. So sio kesi. Yaani mimi simhofii kwa sababu nimejipanga na IQ yangu ya ngumi ambayo mimi ninayo siwezi kusema ni kiasi gani, lakini nafikiri watu wataiona. Yaani hiyo itakuwa ni serious game, haitakuwa game ya kitoto kitoto kama watu wanavyofikiria au yeye mwenyewe anavyofikiria au mtu yoyote mwingine anavyofikiria kwa kuniangalia mimi jinsi nilivyo. Hiyo itakuwa game na itakuwa game ya boxing kweli ambayo tutapigana na mtaona matokeo na nawaahidi nitamchapa. Yeah.
Baada ya kumaliza sasa na Mkali, ni bondia gani ambaye unataka sasa kupigana naye? Maana umeshasema sasa hivi unafanya mazoezi na mimi unakuwa unafanya mazoezi.
Yeah. Yeah.
Baada ya Mkali unataka nani?
Yeah. Ya, baada mkali kiukweli mimi plan yangu ni Mandonga tu. Nataka kupigana Mandonga. Hiyo ndo plan yangu. So hii najua kama daraja tu na mpiga huyu mtoto mdogo chap chap, alafu nitatangaza fight kwa ajili ya Mandonga. Yeah.
Watu wamemfahamu Mlela kutoka kwenye kiwanda cha filamu, ila kwa sasa tunakuona kwenye ngumi. Naambiaje wale mashabiki kwamba utakuwa unagusagusa tu kwenye ngumi, umekuja official ama utacheza miguu yote miwili?
Mimi napenda ngumi kiukweli toka miaka mingi sana. Nilikuwa natoroka usiku miaka hiyo kwenda kuangalia mapambano ya Tyson tangia niko mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda, nakifuatilia. Nafanya tu entertainment tu, lakini si kwamba eti kusema maisha yangu yote yamefikia huku. Ila tu nataka nitengeneze highlights nzuri katika maisha yangu. Ukija ukimfungua Yusuph Mlela utaona mavitu vitu mengi, yani hivyo tu, just for fun na kuwa na furaha, kwa sababu mwisho siku maisha ni furaha na Mungu ametuleta ili tuje tufurahi na kuenjoy maisha. Asante.
Kali.
Mkali zote.
Haya bwana. Bwana mimi bwana, Kaongea, unajua Mlela Mungu kamjalia sauti kubwa, mwili mkubwa, lakini uwezo mdogo. Uwezo mdogo, mimi niseme tu kama kawaida, mimi mnajua jamani, mimi sijawahi kupigwa katika pambano langu yote. Pambano pekee ambalo nilijaribu la Koi. Napendaga mili mikubwa, jicho la kale bodyguard wenzake nilimpiga juzi kati. Uzuri nimeshuhudia. Ana mwili mkubwa kuliko huyu. Mimi sio mwongeaji vizuri. Yeye ana sijui na experience ya akina Michael Tyson, mimi siangalia akina Michael Tyson. Mimi naangalia akina Lauren Japhet, akina Nasibu Ramadhani. Naenda kukupiga kama ngamia. Naenda kukupiga kama punda. Mimi nahakikisha jamani, huyu ni kweli kaka yangu mkubwa. Yeye kazaliwa sijui 79 sijui mimi nimezaliwa 98, kanipita miaka zaidi ya 40, lakini naenda kumpiga mzazi wangu. Jamani, kama utataka kunipa laana siku hiyo lazima utanipa, lakini mimi naenda kumpiga kwa sababu huyu kashajazwa na bongo movie wenzake. Nilivyompiga wakina Gabu sijui wakina Duma, bwana ndugu yangu anatuzalilisha, kashajazwa. Juzi nimesikia upo Kilingeni. Sasa na Kilingeni mi shehe mi maalim naenda kukupiga kama yani kwani kesho sifike? Wewe mimi nakwambia ukinipiga gari yangu nauza nakupa yeye. Jamani akinipiga gari yangu ile nauza nampa huyu.
Au vipi?
Tutazingatia maneno hayo.
Nakwambia leo ni 58 au 12?
Yaani raundi tatu zinatosha.
Ah, tatu vipi nipe sita?
Round sita, round sita.
Sita. Huyu mnafiki. Mmoja nakuacha, nacheza na wewe nakugusagusa mwili na kudonyoa donyoa, ya pili na yani nataka nikupige, ukilala umelala umesikia maumivu. Naenda kukupiga. Rest in peace Yusuphu Mlela. Bwana alitoa, Bwana alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mdomo utakuponza.
Mkali.
Naam.
Waandishi, maswali sasa.
Pambano la kwanza lilikuwa pambano bora kwako dhidi ya kwake yeye, lakini anasema sababu ya ubora wa wewe kuwa kwenye ubora wako alikuwa pambano la boxing, ilikuwa ni kickboxing.
Ndio. Yeah.
Unadhani kwenye boxing sasa umemwandalia kitu gani cha ziada tofauti na lile pambano la kwanza?
Of course anajua master, mimi boxer sijawahi kuchezaga kabisa, nisiwe muongo, sijawahi kuchezaga boxer kabisa. Mimi nimecheza sana karate tangu nina miaka 2 mpaka na karate sana. Kwa hiyo aliomba sasa boxer akacheza sijui miaka kibao, sijui kucheza na kina Mike Tyson, sawa. Mimi na wiki mbili tu nimejifunza boxer, wiki mbili tu, lakini wiki mbili hii ndio mtasema hii huyu tukimfanyisha mwaka itakuwaje? Naenda kupiga boxer ya wiki mbili. Asanteni.
Ukijifunza boxer ya mwaka, unadhani unatamani kupigana na nani? Ukijifunza kwenye hiyo boxer ya mwaka.
Mimi na yoyote hata wewe, hadi mimi yoyote, mimi naweza kupiga na yoyote. Sijui hata Laurent Japhet jiandae nakuja kupiga naye kama mtoto. Nakuzingua. Sijui kanikuta njiani kwa nasemaje pale. Sina lolote. Maneno tu. Mimi napigana na yoyote. Ila kikweli kwenye hela mimi napigana na yoyote, nisiwe muongo. Wakina toa kiduku unaona kabisa anaweza nikapiga uhakika 100%. Wakina sijui wakina Mwakinyo mimi napiga hata Mwakinyo maneno mengi napiga mpaka napanda. Yule Selemani Kidunda simwache kwa sababu anafanya kazi serikalini. Lakini bila hivyo na ningepiga. Lakini kwa sababu tunaheshimu. Na Nasibu Ramadhani kidogo nataka kanipiga kidogo namuona kidogo yuko vizuri. Lakini watu wadogo haswa huyu ndo sana. Naenda kukupiga. Asante.
Itakuwa tofauti.
Swali la mwisho kwa mkali wenu, huku Mwijaku akiwa anajiandaa. Swali la mwisho kwa mkali wenu.
Bwana Mkali, shughuli kubwa ilikuwa ni kutoka mkubwa Kidunda pale ya taifa na aibu kutoka South Africa ndio alimpiga watu wake. Lakini pia Nasibu alikuwa kwako wewe unaweza kumwambia nini kama kocha wa Tanzania mkubwa wa michezo mkubwa Kidunda akiwa anaelekea kwenye tarehe 1 mwezi wa 3 ya kulipa kisasi cha taifa?
Amecha kumwambia kwanza na Selemani Kidunda anapiga naye ni bondia mzuri. Tuliona tu alivyodhalilika. Maana dogo ni mdogo, unaona? Miaka 22 alimpiga tu alimdhalilisha kiukweli, sio pingika. Lakini Selemani Kidunda yuko makini, ana mvumilivu, anapiga ngumi, ametulia, ana mapepe, sio mtu wa sifa sana, sio muongeaji. So kikubwa sisi mazoezi tunamwachia yeye afanye. Lakini kubwa Tanzania kwa pamoja inshallah tukishirikiana kwa pamoja, tukimwambia dua Selemani Kidunda, tukimwambia dua Nasibu Ramadhani, basi dua zetu inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu zitafika, zitapa wepesi wao wa kushinda. Swala mazoezi ni wewe. Hata kama Masa atakufundisha vitu vingi lakini ulingoni wewe. Umeona bwana, kama mpira unafundisha vitu vingi lakini uwanjani pale ni wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Selemani Kidunda anaenda kushinda vizuri kabisa, ingawa dogo naye ni mzuri kama ninavyoamini Nasibu Ramadhani anaenda kushinda, kama naamini Laurent Japhet anaenda kushinda. Hilo ni kitu ambacho kikubwa kwetu ni dua. Tuombee tu wapiganaji ambao wanahakikisha taifa la Tanzania wakashinda inshallah, naamini pia Mwenyezi Mungu atashinda. Lakini pia kwa upande wa Nasibu, Selemani Kidunda sijawahi kumuona sana anafanya mazoezi, lakini Nasibu mara nyingi nakuwa niko naye namuona.
Yuko mwepesi, ana nidhamu ya mchezo, ana akili, yuko humble. So mazoezi kila siku anafanya. Tena sasa hivi anasimamiwa na Fairozi masaa mengi sana, katika masaa 24, naamini hata masaa 22 anatumika kufanya mazoezi. So naamini 100% Nasibu anaenda kushinda. So kwa hilo kubwa sisi ni kuombea tu dua kina Selemani Kidunda na wengine, haswa haswa Selemani Kidunda, maana dogo sio mtu mzuri. Dogo aliupiga mwili mkubwa kama ule banka jisikia vibaya. Nataka nipande ulingoni nikasema imekuwaje? Lakini ikitokea kama nikimpiga raundi ya kwanza kabla Selemani Kidunda hajapanda, sasa nikanipandisha na yule dogo pia nikapiga naye, mimi sina shida. Mimi niko sawa tu. Asante.